ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. Enyi watu, kuleni kutokana na vile ambavyo vilikuwemo katika ardhi, halalan tayyiba, vilivyokuwa ni vya halali tena vilivyokuwa ni vizuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, wala msifuate zile hatua za shetani, wala msifuate zile nyayo za shetani. Innahu lakum aduwwun mubin, kwa hakika huyo shetani kwenu nyinyi ni adui ambaye alikuwa wazi wazi. Innama ya'murukum bis-su'i wal-fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Innama ya'murukum bis-su'i, kwa hakika si vinginevyo isipokuwa shetani anakuamrisheni yale ambayo yalikuwa mabaya na yale ambayo yalikuwa machafu. Wa an taqulu, na kusema nyinyi, ala Allahi ma la ta'lamun, kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo mlikuwa hamuna elimu nayo. Khutba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu itakuwa inatoka unwani yake katika maneno ya Allah haya: ya ayuha nasu, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni katika vile ambavyo vilokuwemo katika ardhi, halalan tayyiba, ambavyo vilivyokuwa ni vizuri tena vilivyokuwa ni halali. Anasema al-Alama Sa'di rahimahullahu ta'ala, wa hadha khitabu linnasi kullihim mu'minihim wa kafirihim, na hii khitabu, hili semezo ni kwa watu wote, binadamu na majini, mu'minihim wa kafirihim, muumini katika hao watu, kwa maana wale ambao waliokuwa waumini na wale ambao waliokuwa ni makafiri. Famtanna alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala akawaneemesha hao viumbe, bi an amarahum, kwa kule kuamrisha hao viumbe, an yaakulu min jamii, kula vyote, ma fil ardhi, vile ambavyo vilikuwemo katika ardhi, min hububin wa thimarin, katika nafaka, katika matunda na katika mimea ambayo ilikuwa ipo katika ardhi. Wal hayawanati halatu kauniha halalan tayyiba, hali ya kuwa vitu hivyo ni vitu ambavyo vilivyokuwa viwe vya halali tena ambavyo vilivyokuwa ni vizuri. Kwa hiyo Allah amewaamrisha viumbe wake wale vilivyokuwa vya halali, amewaamrisha viumbe wake wale vilivyokuwa ni vizuri, waachane na kula vilivyokuwa vya haramu, waachane na kula vilivyokuwa vibaya. Na ndio maana Allah akasema, wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate nyayo za shetani, wala msifuate yale ambayo shetani huwa anawaamrisha wale wafuasi wake kula vilivyokuwa vya haramu, kula vilivyokuwa ni vibaya. Nyinyi msifuate nyayo za shetani, innahu lakum aduwwun mubin, kwa hakika huyo shetani kwenu nyinyi ni adui ambaye alikuwa wazi wazi. Kwa nini shetani awe ni adui? Innama ya'murukum Sui, kwa sababu shetani anakuamrisheni yale ambayo yalikuwa mabaya. Mola wenu anakuamrisheni yalikuwa mazuri, Mola wenu anakuamrisheni mule vizuri, Mola wenu anakuamrisheni mule vya halali. Shetani yeye anakuamrisheni vilivyokuwa vibaya, anakuamrisheni mule vilivyokuwa vya haramu, anakuamrisheni mule vile ambavyo vilivyokuwa vyenye kukuleteeni madhara ndani ya viwiliwili vyenu. Wa antakulu ala Allahi ma la ta'lamun, na vile vile shetani anakuamrisheni nyinyi mumsemee Allah yale ambayo mlokuwa hamuna elimu nayo. Wa thabata fi sahihi Muslim, na imethibiti katika sahihi Muslim min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ayuha nasu, enyi watu. Watu wakizungumzwa hapa wanakusudiwa binadamu na majini, ndio kalimatu nasi. Mtume anawaita ayuha nasu, enyi watu, inna Allaha tayyibun, muelewe mufahamu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, la yakbalu illa tayyiba, Allah hakubali isipokuwa yale ambayo yalikuwa mazuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara almursalin, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini kwa yale ambayo alioamrisha mitume wake. Faqala, Allah akasema, ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu min at-tayyibati wa amalu saliha, enyi mitume kuleni katika vile ambavyo vilivyokuwa vizuri, wa amalu saliha, na tendeni matendo ambayo yalikuwa mema, tendeni matendo ambayo yalikuwa mazuri. Inni bima ta'maluna alim, na mukae mkijua mimi Mola wenu kwa muwe na yakini kwa yale ambayo nyinyi mnawafanya. Alimun, mimi ni mjuzi, mimi ninayajua, ninayafahamu. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, Allah hapafichikani kwake yeye chochote kile katika mbingu saba wala katika ardhi. Kwa nini hapafichikani? Kwa sababu Allah anasema wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, kwake yeye Allah ndiko kunako funguo za siri, hakuna ambaye mwenye kuzijua funguo hizo isipokuwa ni yeye. Kwa hiyo Allah yeye kwa yale ambayo mnafanya yeye ni mjuzi. Pia Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu, kisha akawaamrisha waumini, akawaita waumini, akawasemeza waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlokuwa mmeamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Akawaita waumini akawaambia, enyi waumini, kuleni katika vile ambavyo vilivyokuwa vizuri, kuleni katika vile ambavyo vilivyokuwa vizuri, katika yale ambayo ilikuwa sisi tumekuruzukuni nyinyi, washkuru na shukuruni, lillahi, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi kweli yeye Allah mnamwabudia. Sasa hebu jiulize ewe ndugu yangu Muislamu, tangu upate akili zako timamu, neema ngapi za Allah wewe umekwisha kuzitumia? Riziki ngapi za Allah ambazo zimekujia ambazo wewe umekwisha kuzitumia? Je, ulikaa ukatafakari? Je, ulikaa ukamshukuru Allah? Zingatia katika hilo. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ambayo mashuhuru fi masami'ikum, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa fi ash-shubuhat waqa fi al-haram. Al-hadith. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal halala bayyin, kwa hakika halali iko wazi, Allah amekwisha kuibainisha na mtume wake tayari amekwisha kubainisha. Wa innal harama bayyin, na kwa hakika haramu vile vile iko wazi. Wa bainahuma umurun mushtabihatun, na baina ya halali na haramu katikati kuna mambo ambayo yalikuwa yanatatiza, yana utata ndani yake. Mtume akasema faman ittaka shubuhat, Yule ambaye atakayejiepusha na mambo ya shubha akajiweka mbali nayo, akajua kwamba jambo hili lina shubha ndani yake, yeye akajiepusha nalo, faqad istabra lidinihi wa irdhihi, huyo anakuwa ameitakasa dini yake na anakuwa ameitakasa vile vile heshima yake. Lakini kwa upande wa pili, waman waqa fi shubhati, yule ambaye atakayeingia katika mambo ya shubha, waqa fil haram, mtu huyo anakuwa ameingia katika haramu. Sasa ndugu yangu Muislamu, jiulize, jipekue wewe mwenyewe, jikague wewe mwenyewe katika hali zako zote ambazo unazokwenda za maisha, katika mizunguko yako yote unayokwenda katika maisha. Je, hujaingia katika haramu? Je, hujaingia katika mambo ya shubha? Kwa sababu mbele ya hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama, idha saluha salaha aljasadu kullu, kinapotengenekea kipande hicho cha nyama mwili wote unatengenekea. Wanachuoni wana maneno katika maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema kwamba mwanadamu atakapokuwa amekula kitu ambacho kilichokuwa cha haramu, basi fa innal qalba yafsud, moyo unakuwa unafisidika. Mtu atakapotia katika tumbo lake kile ambacho kilichokuwa cha haramu, basi aelewe kwamba mtu huyo anafisidi moyo wake. Moyo unakuwa hauelekei katika jambo la kuwa na nguvu, kuwa na ile spiritual power ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna awwala ma yuntinu min al-insanu batnuhu, hakika katika kitu ambacho cha mwanzo kinachofisidika na kinachotoa harufu mbaya ni mtu lile tumbo lake. Faman istataa alla yaakula illa tayyiban faman istataa minkum, katika baadhi ya riwaya imekuja yule ambaye atakayeweza miongoni mwenu alla yaakula illa tayyiba, asile yeye isipokuwa ni kizuri, faliyafal, na afanye. Mwanadamu siku zote anakuwa anatakikana aangalie nini anakula, kuanzia uhalali wake, kadhalika vile vile kile chakula akiangalie, je, chakula hichi kinaniingizia nini katika kiwiliwili changu mimi? Ni kila chakula hichi kitanipa nguvu baada ya zile nguvu ambazo nilokwisha kuziondosha, au kwamba kitanidhoofisha chakula hichi? Mwanadamu anatakana aangalie katika upande huo. Uislamu umechunga afya za Waislamu, haujaachilia tu jambo hili ovyo ovyo. Kwa hiyo wewe usiwe kwamba unakula tu kila ambacho unachoona watu wanakula na wewe ukawa unakula, bali angalia nini unakula na nini unaingiza katika kiwiliwili chako, na unapata nguvu gani katika kiwiliwili chako, na hizo nguvu unatakikana uzitumie katika jambo la kujikurubisha kwa Allah, katika mambo ambayo ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni tanbihi, enyi ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika maisha yake aangalie kwanza chumo lake likoje, pia aangalie vile vile nini anakula na nini ambacho anakiingiza katika kiwiliwili chake, na faida gani inapatikana baada ya yeye kula chakula ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokuwa amemruzuku, kwa sababu kila neema ambayo Allah aliyokuwa amekupa atakuja kukuuliza ukifika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula wa biwajhihi alkarim, Allah atuwafikishe sisi tuwe ni wenye kuchuma machumo ambayo yalikuwa halali. Allah atuwafikishe tuwe ni wenye kula vile vyakula ambavyo vilivyokuwa vya halali, vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuwaona waja wake pale ambapo anapowaruzuku wakawa wanatumia vyakula hivyo. Tunamwomba Allah atuwafikishe katika upande huo. Kadhalika vile vile tunamwomba Allah majumbani mwetu tuwalishe vile ambavyo vilikuwa vya halali, na tuwalishe vile ambavyo vitakavyowajenga zaidi zile familia zetu, ili baadaye wao iwe wapate nguvu ya kuweza kuja kusimamia Uislamu. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Allahumma kun lana wala takul alaina, wazidna wala tanqusna, waakrimna wala tuhinna, warfa'na wala tad'ana, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi. Amin amin amin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimis salah.